Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa Tundu Lissu ameendelea na mikutano ya kampeni kwa kuwaomba Watanzania kumchagua kuingia madarakani Oktoba 28 mwaka huu kwa kufanya mikutano mbalimbali katika wilaya za Uvinza, Kibondo na Kakonko mkoani Kigoma. Mwanahabari wetu Mabere Makubi ana taarifa zaidi kutoka Kakonko mkoani Kigoma.
Mheshimiwa Tundu Lissu amefanya mikutano ya kampeni katika maeneo mbalimbali ya Kazuramimba, wilaya ya Uvinza, Kibondo mjini na Kakonko, vikiwemo pia vijiji vya Kwaga na Makere Kasulu vijijini pamoja na Kasanda wilaya ya Kakonko, ambako mamia ya wananchi wamejitokeza barabarani kusimamisha msafara wake. Kote alikofanya kampeni zake, mgombea urais huyo Tundu Lissu amesema serikali ya CHADEMA atakayeiunda itakomesha manyanyaso wanayopata wananchi wengi wa maeneo ya mipakani kwa kusumbuliwa kuwa sio raia wa Tanzania, kwa kufunguliwa kesi na baadhi yao kunyang'anywa hati zao za kusafiria.
Kwenye uchaguzi mkuu huu, ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki, maendeleo ya watu.
Katika hatua nyingine, mgombea urais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tundu Lissu amezungumzia adha ya barabara ya Nyakanazi hadi Kasulu ambayo amedai imeshindwa kukamilika kwa kiwango cha lami kwa miaka 59 tangu uhuru.
Lakini nilipokuwa bado mtoto mdogo, nikifungulia redio ya baba yangu miaka ya 70, nasikia wanazungumza barabara ya Nyakanazi kwenda Kidahwe iwekwe lami. Nyerere alikuwa bado rais. Mwinyi akaja miaka 10 akamaliza, akaja Mkapa miaka 10 akamaliza, akaja Kikwete miaka 10 hajamaliza. Barabara bado inazungumzwa ya Nyakanazi mpaka Kidahwe iwekwe lami. Sasa nikiondoka mie nikaingia Ikulu, tunahitaji mtu wa kufanya kazi niliyokuwa naifanya bungeni. Felix Mkosamali anaweza kufanya kazi hiyo, mimi namfahamu. Sawa sawa.